Alhamisi asubuhi, vinara wa muungano wa Azimio One Kenya waliwasili katika jumba la KICC kwa mkutano wa kwanza wa baraza la utawala la muungano huo. Waliwasili mmoja baada ya mwingine. Mgombea wa urais wa Azimio Raila Odinga alipofika, alimlaki Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni mwenyekiti wa baraza. Kalonzo ambaye ameonekana kutapatapa katika maamuzi yake hivi majuzi alifika kuchelewa baada ya Rais Kenyatta kuwasili. Wote walitakiwa kuacha rununu kwa wasaidizi wao wakati walipoingia ukumbini. Baada ya muda wa zaidi ya saa 2 waliibuka na kuonyesha umoja wao kabla ya kuhutubia wanahabari. Iliafikiwa jopo maalum libuniwe kushughulikia mvutano wa anayefaa kuwa mgombea mwenza wa Raila.
The council also resolved to appoint an advisory panel to recommend to the presidential candidate suitable candidates for nomination as the deputy presidential candidate.
Mvutano huo umetokana na baadhi kushinikiza Kalonzo anafaa na wengine kusema kinara wa Kenya Martha Karua ni bora zaidi.
Directed the National Coalition Executive Committee to immediately prepare a campaign strategy and plan that will ensure 1. The Azimio la Umoja One Kenya presidential candidate wins the 2022 presidential election. 2. Azimio la Umoja One Kenya forms the next government.
Wandani wa Kalonzo wamekuwa wakitishia kugura muungano endapo Kalonzo hatakuwa mgombea mwenza wa Raila. Hatua ya kubuni jopo la kuteua mgombea mwenza huenda ikawa pigo kwa azma ya Kalonzo. K24 imebaini kuwa Gideon Moi pia anamezea mate wadhifa huo. Swala lingine linalosemekana kuleta kizungumkuti ni lile la tiketi ya ugavana wa Nairobi. Mbunge wa Westland anayewania ugavana Tim Wanyonyi amesisitiza kuwa yuko mbioni hadi tamati. Na hivyo mkutano wa baraza ulimalizika bila aya suluhu. Waliozungumza na runinga ya K24 wamesema mkutano wa leo umekuwa kama baraka leo, kwani utazima hofu kuhusu muungano huo kukumbwa na migogoro. Martin Opio, K24 TV, Nairobi.